Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa bado tuko maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tuko hapa Mbagala Zakhem, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi tiba kupitia Maalim Shabani. Hii ni tiba kwa jamii mtaani kwako, na leo tuko eneo hili la Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ambapo nyuma yangu kama hivi unavyoona hawa ni wafanyabiashara wa mchanga, kokoto na mawe kwa ajili ya kufanya ujenzi wa namna moja ama nyingine. Maji haya ya Mau Shifa ndio maji ambayo tuko nayo hapa. Maji haya mara tu baada ya kuwa yamefanyiwa dua takriban siku 3 mfululizo, visomo vya usiku, ni maji ambayo yanatibu macho kuona wenye uono hafifu, lakini pia wenye matatizo ya ganzi katika miili yao, kuumwa kwa meno, masikio na vichwa kuuma. Maji haya yanasaidia sana kuweza kuondoa vifungo. Basi moja kwa moja tuingie pale tumsikilize Maalim Shabani nini ambacho anaanza nacho. Nikwambie tu tiba mtaani kwako kupitia Maalim Shabani Online TV.
Haya huwa watu tunawapa pia. Sawa sawa jamani, eh? Na Sheikh Samani nimekukua bwana. Na hili tunalolifanya ndugu zanguni sio labda mazingaombwe na wala halithaminishi dini ya mtu yoyote yule mwenye jambo lolote la msumbua, labda kichwa, labda kifua, labda tumbo. Mshanifahamu eh? Sisi huduma tunaifanya ni free. Mshanifahamu vizuri. Tunakuja kama hapa tumetokea Kijichi, tumekuja hapa tunamalizia, tunaenda zetu. Kwa wiki huwa tunafanya mara moja. Shehe, kama macho yanakusumbua, kichwa kinakusumbua, wengine sura songeni kwenu bila shaka. Mara nyingine huwa mnanioa kwa Sheikh Abdallah pale na kujaga. Sasa wengine kidogo watakuwa wageni labda wasiofika pale. Ala kuli hali kwamba sisi tunapita huduma kwa jamii. Haya ni Mau Shifa. Sasa mimi nisiwapotezee muda mwingi, mpo kwenye majambo hapa, tumewakata tu. Kama kuna mtu macho yanamsumbua, aidha yanauma, yanatoa machozi, yanafurukuta kama kuna mchanga ndani, yanawasha, wenda kashatumia dawa na hakuna suluhisho, basi insha Allah taala leo nitakusomea maneno ya Allah, huo muwasho utaishilia hapa biidhnillahi alkarim.
Yanawasha.
Kama kichwa cha kuuma, ukimeza panado kichwa kinauma, ukifanyeje kinauma, au sikio au tumbo, kwa idhini ya Allah leo tutakusomea maneno ya Allah na tutakupa zawadi hii ya maji. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atamaliza hilo jambo.
Wa kwanza niwe mimi inshallah.
Wa kwanza wewe mzee, wewe nini cha kusumbua?
Mimi kichwa, macho, kifua na tumbo.
Kifua. Na hichi kichwa kinauma sasa hivi?
Huwa kuna kinauma kwa wakati afu kinaacha.
Sasa hivi akiumi hata kidogo, kwa mbali kabisa.
Kwa mbali sio.
Hayo macho,
Macho yani kuna wakati tunaona ghafla unaweza kunikuta hapa jicho limekuwa jekundu, unaweza kusema mimi napata yale mambo yetu, kumbe wala sigusi yani.
mashallah. Na nini umesema tumbo?
Kifua na tumbo.
Kifua. Sasa hivi tumbo lauma?
Sasa hivi haliumi lakini haliko sawa.
Aliko sawa. Kifua chauma.
Kifua chauma.
Insha Allah taala shekhe, Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Unajua haya majambo yalivyo, unaweza kuona kama utani fulani vile, lakini uhakika wake shekhe utaona tukishaondoka.
Inshallah.
Shafahamu vizuri. Mwingine anasema ah, kweli au ndo wale wale. Tungekuwa sisi tumekuja labda mwisho wa siku tunawaambia jamani, haya maji 3,000 3,000. Hapo ungesema wale wale. Hatumtosi mtu hata 100 hapa shekhe. Hii sisi huwa tunafanya tiba na tuna kituo cha tiba, ila siku moja huwa tunawapitia watu kilillahi taala. Najua katika hii wenda ikakuokoa na moto wa jahannam shekhe. Unaweza ukaidharau. Umeshanifahamu eh? Yaweza mtu aliumwa kichwa muda mrefu wenda hata kumkufuru Allah shekhe, lakini wewe ukaja ukamsaidia. Ndio maana sisi tunasimama kokote kula, tuangalie njiani, kwenye bodaboda, mtaani, tunafanya hili jambo. Shekhe, ikichwa kwa mbali pia tunataka iishe kwa idhini ya Allah sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kweli hichi kichwa huwa kinauma, maana hapa nakiona cha moto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, ana sabab ashifa min indika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Shekhe, ile kwa mbali ulikuwa unaisikia bado ipo?
Yaani wewe umesikia kama kumeingia ubaridi fulani.
Yale maumivu kwa mbali bado yapo?
Haya hapo.
Yamepotea. Kifua unakionaje?
Kifua pia kimetulia.
Kimetulia. Tumbo unalionaje?
Tumbo limehamia kwenye kiuno, unaona kama vitu vimekuja kushika kwenye kiuno.
Limehamia kwenye kiuno. Sallu ala nabi. Shekhe, twende haraka haraka. Sitaki nikunyanyushe nifanye hivi na hivi, muda utakwenda sana. Lakini pia ningekufanyia jambo hapa, kama ni mgongo, kiuno kingeshe kunywa haya maji. Kunywa mwenyewe sasa, mbona kamnywesha yeye yule? Umeona watu wachelewe kuedit shehe.
Sio subhanallah, nimesahau kuambia itakuja kidogo tu.
Naona nitapona mapema.
Haya, hebu simama, simama, samani kidogo. Unaonaje yale maumivu aliyohamia huku?
Wewe uko wapi? Iliasia huku.
Ehe.
Sasa hivi naona kama kwenye nimeshuka kwenye nyonga.
Yameshuka kwenye nyonga. Okay, sawa, simama tu hivyo hivyo. Haya shehe, ndio ya kwako, maana umeanywa sana siku mingine. Haya, bismillah, yashike tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Shekhe, hebu yasachi tena vizuri.
Kuna umo uliko nifinya tu. Huku unaona kumeachia.
Huku kumeacha. Sasa nikwambie kitu kimoja shekhe.
Naam.
Hichi unachoumwa wewe shekhe si ugonjwa wa kawaida. Hii ni sihiri. Umeshanifahamu eh?
Naam, naam.
Hata ukitoka hapa ujue unachokitibia ni kitu gani. Inawezekana mara wameza vidonge, waende hospitali. Ukikuta maradhi ukisomewa huku yanakwenda huku, ukitoka huku yanakwenda huku. Si ugonjwa wa kutoka kwa Mungu. Ni ugonjwa wa mikono ya watu.
Naam.
Lakini insha Allahu Taala nakupa zawadi nyingine. Haya maji uliochukua shekhe, haya maji uliochukua si madogo haya, kayajaze kwenye ujazo wa lita 1.5.
Naam. Inshallah.
Ukishatia kwenye ujazo wa lita 1.5, chukua sukari, sukari hii sukari, kijiko hiki kimoja, hata kile kikubwa, zile chumvi za mawe unazijua zile, chukua donge moja, tia mle mle kwenye yale maji, shehe kunywa.
Kimoja. Kidogo. Sana. Sawa sawa. Inshallah.
Tunafahamu shehe kunywa, wallahi biidhnillahi alkarim.
Shukrani.
Sitaki niape wala nifanye viapo vingi vingi, sio atasema bwana hapa hapa sana. Allah atakushika mkono. Macho yakoje?
Sasa hivi natulia naona vizuri.
Unaona vizuri? Huna ukungu?
Ukungu pia.
Ni ile tu mara nyingine nawasha mpaka anakuwa nini, si ndio? Shekhe, sasa hivi hapa fungua, tia kwenye macho yako hivi.
Haya maji.
Insha Allah taala huo mwasho pia utapotea.
Inshallah.
Ndugu yangu, ni kama kuna mtu mwingine ana jambo. Mzee Ganzi, shehe njoo. Shehe Kiuno, shehe. Njoo al-akhi.
Mtazamaji wa Maalim
Shekhe umesema Ganzi. Shekhe hapo kwenye hilo benchi.
Tosha kidogo.
Huu mguu ndio unauma ganzi, sio?
Kidogo.
Kipande hichi pembeni pembeni. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Emshe tua chini mguu wako. Ganzi bado ipo? Kwa mbali. Lete tena huo mguu shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Emu kanyaga tena, ganzi bado ipo? Imepotea shekhe. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, haya sio mazingaombwe wala mimi sio kama ni sharifu, sina usharifu wowote, sina uwalii wowote, sina utukufu wowote. Sawa sawa jamani, eh? Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa mtakaye. Sawa sawa jamani. Sheikh, wengine ni nini? Kingine nini? Hapo hapo. Shelete hayo maji. Al-akhi, haya maji paka kwenye huo mguu, afu vifuniko vitatu shekhe, kunywa. Insha Allah Taala usisahau kuniombea dua na Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu. Hii huwa inageuza shekhe. Huwa inafanyaje? Inageuza shekhe, na unajikuta siku moja umekuwa shehe, chukuitia tu kwenye mkono namna hivi, paka tu, wala usipime. Kwenye kunywa vifuniko vitatu. Paka hilo eneo. Ganzi imekwisha, lakini iwekea ziada. Sawa sawa shekhe. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi shekhe.
Mimi kiuno kinauma na kichwa yani kwa kama nilikuwa nimelala, hata kama nimelalia mtu yani.
Sasa hivi kichwa kinauma?
Kwa maeneo haya hapa. Hadi yani kichwa hadi nikilala kama nilikuwa nimelalia hivi.
Ndio kinauma. Basi maliza kula kwanza. Shekhe, macho anafanyaje shekhe?
Kiuno hadi sasa hivi kinauma.
Yana ukungu. Yaani unakuwa huoni mbali. Message pia usomi. Subhanallah. Shekhe anasema hata message pia hasomi. Shekhe, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shekhe, na hii message utasoma sasa hivi idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa shekhe? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu angalia kwanza mbali, ukungu bado upo?
Naona kwa mbali lakini kidogo
unaona kwa mbali lakini kidogo umepungua shekhe, si ndio? Shehe, nige maji. Sheikh, inshallah taala kwa idhini ya Allah message utasoma kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa shekhe?
Fungua tu shekhe. Haya maji hayana chochote, yana maneno tu ya Allah, usiogope. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Hemu angalia message kwenye simu yako shekhe.
Hapa naiona vizuri.
Unaiona vizuri? Sallu ala nabi. Wapenzi watukufu mliokuwa Waislamu na wale msiokuwa Waislamu, huyu shekhe alikuwepo haoni meseji kusoma vizuri.
Yaani ile hali
Walillahi alhamdu, shekhe anasema meseji sasa hivi anasoma, na inshallah taala hii ni bado tutamalizia ya mwisho kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, atasoma meseji moja kwa moja pasina kutumia miwani. Sawa sawa ndugu zanguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaan illa shifa shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ishfi hadha abdika wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hebu angalia tena message shekhe.
hapa naiona. Naiona vizuri.
Unaiona vizuri? Hakika shekhe. Mimi nifahamu au nimekupanga shekhe? Kama
Nakujua hela hujanipanga.
naweza nikwambia shekhe kae pale kwenye kile kijiwe nikipita nifanyie jambo kadha, au sivyo? Ndugu zanguni, sijampanga mtu wallahi thumma wallahi, kama huyu bwana nimempanga, kama nimefanya mazoezi. Unajua watu wanakuona duniani wakiona hii mambo huwa hawaamini. Kama huyu nimempanga, ndugu mtazamaji, kama mimi nimetumia kiini macho, labda nimekuja na uchawi, yani nafanya kama kiini macho, alimradi hapa niwazubaishe. Kama natumia uchawi, kama natumia maruhani, labda napandisha, labda ndio anafanya mambo haya, basi nasema wallahi alazim, Mwenyezi Mungu asikubali saumu yangu na funga yangu na niharamishie hata kuingia peponi. Lakini kama nalolifanya kilillahi taala, natumia kweli maneno yake, si uchawi, si ushirikina, simpangi mtu, basi Allah nisimamie, ni sababu ya kuingia peponi. Mbona msemi ami shekhe? Kwa sababu haya nayo yasema hivi ninawaondoa watu nini? Alama ya kuuliza. Situmii hilo jambo shekhe. Na la mwisho inshallah taala, nikiondoka hapa mimi nitawaombeeni dua inshallah. Sawa sawa jamani. Huyu shekhe wa mwisho au kuna
Kuna huyu hapa huyu.
ngoja tubadilishe huku. Huyu hapa.
Huyu hapa huyu.
Maalim Shabani, kidogo tunakuomba. Labda mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV kupitia kituo cha dua cha Umu Shifa, mkononi kwangu na Maau Shifa, kama vile ambavyo nimeweza kukutanabaisha
Fanyie dua aone kama
Sisi kwanza huwa hatuchagui mtu.
katika vipindi vilivyopita tukiwa tuko mtaani hapa, watu wanaosibiwa na matatizo mbalimbali, macho kupunguza uoni, masikio kutokusikia vizuri, lakini pia wale ambao wana ganzi kwenye meno, ganzi kwenye viungo vyao, na hata wenye maumivu katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti.
Watu msikilize shekhe hapa alafu
Tupo hapa eneo hili la Mbagala Zakhem, kijiwe hiki maarufu kabisa kwa ajili ya mali ardhi ama kokoto na mchanga. Hawa ni wafanyabiashara wa eneo hili tumewakuta hapa, na mmoja ni huyu ambaye yuko pembeni yangu hapa akiwa anasibiwa na tatizo la macho. Yeye ametanabaisha kwamba hawezi kuona wakati imeingia message kwenye simu yake, aidha kusoma ama kuandika message. Labda ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi Madeni.
Unamfahamu Maalim Shabani?
Shabani namjua kumuonaga tu misikitini.
Ndio. Na amekufikia kwenye kituo, kwenye eneo lako hili la kupata riziki ukiwa na tatizo la macho, ulimwambia kwamba message huwezi kuona vizuri aidha zinapoingia ama mwenyewe kwenye kuandika.
Ni kweli.
Amekupa Mau Shifa, maji haya maalum kabisa, na mara tu baada ya kufanyia dua na kukupa haya maji, kipi ambacho kimejitokeza sasa?
Alhamdulillah, naona ile hali imepotea.
Ndio.
Ile hali imepotea kabisa, message naiona vizuri. Sio kwa kupangwa, ni ukweli kabisa. Kilichofanyika hapa kila mtu amekiona.
Ndio.
Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tukiwa bado tuko na tiba kwa jamii mtaani kwako, bado tuko eneo hili la Mbagala Zakhem, kijiwe hiki cha wauzaji wa kokoto na mchanga.
hii shekhe chukua shekhe. Hiyo utatumia kwa majambo mengine.
Maalim bado yuko eneo hili, lakini amethibitisha kwamba kabla ya kuondoka atafanya dua ya pamoja kwangu mimi, wewe ambaye unanifuatilia, lakini pia hawa ambao wako hapa. Maalim Shabani, nadhani kuna bwana mwingine naye anasubiwa na matatizo pale.
Shekhe wewe wasibiwa na nini shekhe? Unasibiwa na mgongo wa umma, sio? Shekhe mkaa kitako, simama hivi, simama.
Mgongo unauma sana. Jamani, mnaweza mkampisha kidogo hapa akalala hapa kwenye ubao.
Haina shida, haina shida, haina shida. Kuna ndugu yetu.
Kuna mwenye simu ndogo atuazime kwa sababu sijatembea na vile vifaa vya hata hii shekhe. Hii kidogo alala kifudifudi.
Shekhe hapa bwana ndo nzuri.
Lala kifudifudi hivi. Shekhe, hii sehemu sio rasmi, lakini inshallah taala hii unaweza kaachia kidogo mikono kaleta juu. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni ilaji maalum na huyu shekhe kwa uwezo wa Allah kiuno kitakaa sawa. Itauma kidogo lakini stahamili shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Shekhe mnyanyuka. Nyanyuka. Kaa tu kitako. Kaa simu ya nani shekhe? Haya. Kaa tu hapo hapo, kaa tu hapo hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu mgongo kwa idhini ya Allah utakuwa umekaa sawa. Sisi hapa tukishamaliza zoezi hii sehemu sio special sana kwa jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe msimama kwanza. Kiuno bado kinauma? Hakika. Kaa chini. Kiuno bado kinauma?
Hamna.
Hakika. Shehe waitwa nani? Siulizi kwa lengo labda kuleta umbavu. Basi shekhe, ndugu yetu huyu bwana shekhe aliniambia hapa, si katika upande wa kwetu, akaniambia unaweza ukamfanyia, na mimi nilipofika hapa nikasema huduma hii haichagui mwenye dini, asiyokuwa na dini, asiofanyeje, sisi tunafanya huduma kwa jamii, na inshallah taala yoyote tukimshughulikia kwa idhini ya Allah atakaa vyema. Kama ingelikuwa ni urongo, huyu angeniambia ashe bwana, hamna kitu. Sawa sawa jamani, lakini hili nilolifanya ni bure, na hapa nitaongezea na maneno ya Allah, shekhe atakaa vyema, na tutakupa na maji shekhe. Haya maji huwa tunayasomea kunywa paka hayo maeneo ziada, Mwenyezi Mungu atakuondosha huo mtihani moja kwa moja. Shekhe, haya chukua, lakini jina hujanitajia bwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabban nas adhhibil ba'sa ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Allahumma ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Ya Rabbi, mponyeshe mja wako kwa idhini yako, ya malikul muluki ya hayyu ya qayyum. Mwenyezi Mungu shakufanyia wepesi. Ndugu yangu mtazamaji, haya mambo si uchawi, si mazingaombwe, sijampanga mtu, wala mimi sio sharifu wala sio walii wa Mungu. Mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana fadhila zake. Ndio maana hapa tuliopo kuna madereva hapa, lakini kuna wengine shekhe hata baskeli kuendesha hawajui. Hapa tulipo kuna mwingine ana nyumba, mwingine amepanga. Hii ni fadhila ya Mungu, aliyopata nyumba si kwa ujanja na wala aliyokosa sio mjinga sana. Huenda sangine ana mipango mikubwa ya kutafuta, lakini Allah hajamkadiria kumiliki hata kibanda. Sawa sawa jamani, hii ni mipango ya Mungu na inapangwa wapi? Mbinguni. Sawa sawa ndugu zanguni. Sasa na hili ninalolifanya si kana kwamba labda nasema mimi ni sharifu mikadha, msiondoke na dhana hiyo. Mimi sio sharifu wala mimi sio walii wa Mungu wala sina karama yoyote, bali hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye. Ndugu yangu, hichi ni kipindi maalumu huwa tunapita mtaani, hatujaombwa na mtu, hatujashauriwa na mtu, lengo ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu najua hata nikiondoka nyie kima cha chini mtaniombea dua. Dua zenu zinaweza zikawa bora kuliko ningewaambieni mnipe 2000. Mimi niwaulizeni swali dogo. Hichi nilichokifanya hapa nikisema 2000 mbili nyie hamtoi? So 2000 hata 10,000 mngetoa hapa. Sio nakujaga wale na vigari na mayai wanadanganya pale, mara yai lekundu, mara yai la blue, mara yai samani kama mpo hapa mtasamee. Huyo ni urongo, mimi naujua vizuri shekhe. Umeshanifahamu vizuri eh? Na 2000 mbili zinaenda fanyaje? Zinatoka. Lakini hili jambo ningesema jamani, jamani namwasaidieni basi hata bukubuku jamani ya nauli ya mafuta. Nyote mngenisaidia, lakini hatutaki buku ya mtu. Hii tumeamua kujitolea kwa wiki mara moja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi akatukutanishe janna inshallah. Ndugu yangu mimi, ndugu yako mimi ni Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, kabla hujafunga, baadhi ya watazamaji labda watataka kujua, kwa sababu maji mengine umetoa maelekezo haya, akoge, achanganye lita 1.5. Huyu bwana umempa maji haya, lakini akisibiwa na tatizo la mgongo, matumizi yake labda mwingine naye anataka afahamu matumizi ambayo ataenda kutumia.
Haya shekhe, utakunywa vifuniko vitatu.
Na vifuniko vitatu sio sheria wala sio lazima wala sio khiari wala sio kwamba ukinywa vifuniko vinne umevunja sheria ya haya maji. Maji haya hayana sheria shekhe. Ukinywa vitatu sawa, ukinywa vinne sawa, alimradi unywe maji. Kuweka vitatu ili ni kukutengenezea taratibu, usianywe kama maji umechota ya kunywa kwa ajili ya kuondoa kiu. Haya maji ni kwa ajili ya kuondosha mashakili katika mwili. Sawa sawa ndugu zanguni, kunywa vifuniko vitatu, huu ni utaratibu tu nimeuweka. Mengine unaweza ukapaka sehemu husika. Yule ni mwenye macho nilimwekea kwenye macho, na wewe unaweza ukaweka kwenye macho. Kama kichwa kinakuuma unaweka kidogo hivi. Labda kuna mtu kichwa sasa hivi kinamuuma hapa. Sasa hivi. Sasa hivi kichwa cha muuma. Shejo.
Samahani, unaweza kununua maji?
Haya maji unaweza ukayanunua, lakini sisi leo tumekuja free.
Kuna nani moja unasema inaweza ikawa kinga kwenye nyumba.
Unarashia, unaweza kujaza na mengine afu karashia. Kama shekhe unasema kichwa kinakuuma. Wale niliwasomea, mimi nataka niwaonyeshe ufanyaji wa kazi wa haya maji.
Atakuja tusubiri.
Mshanifahamu? Shehe, leta ya maji. Shehe, inama kichwa chako kidogo. Inama tu hivi. Niwaonyesheni ufanyaji wake haya maji, si urongo wala si ubabaishaji. Shehe, osha kichwa chako chote hiki. Basi yanatosha. Yanatosha shekhe. Haya, achama mdomo wako wazi. Kaa sawa tu. Achama mdomo wazi shekhe. Fanya hivi. Haya. Naomba nikuulize, kichwa bado kinauma?
Bado kina magumbizi kwa mbali.
Eh?
Bado kina gumbizi kwa mbali.
Kwa mbali, si ndio? Haya, hebu tukae kama sekunde kama 5 hivi. Hebu fanya fanya hivi. Haya, kiangalie bado kinauma?
Bado
Kinavuta.
kinavuta ni sehemu hii.
Sehemu za macho. Fanya macho yako juu namna hivi. Inshallah taala yataondoka. Fungua hivi tu wazi, usiogope. Yameingia? Fanya hivi kwa nguvu. Kamua tu, afu achia. Haya, hebu ule mvuto bado upo?
Bado upo.
Bado upo? Emka kama dakika 3 hivi, alafu tuangalie. Inshallah taala utaondoka na ule mvuto shekhe. Kama dakika 3 tu, alafu tutakujia hapo tuone habari zake. Huyu inshallah taala huyu jamani atakuwa wa mwisho. Sawa ndugu zangu?
Macho baba, mimi sikosi kabisa, mimi macho sioni.
Macho anafanyaje shekhe? Shekhe una nini?
Barua.
Kiuno kinakusumbua shekhe? Njoo shekhe. Hapa ndo panauma sio? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaa tu sawa. Hebu kisachi tena kiuno chako bado kinauma shekhe? Akiumi? Hakika? Ah, shaka kash. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi shekhe. Hii hali isirudi tena, sawa? Usisahau kuswali na raka mbili kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidanna, ukishukuru hata neema Mwenyezi Mungu ataifanyeje? Ataizidisha. Na neema sio mpaka upate mali, hata uzima ni kitu gani? Shehe, mbaki mangapi humo? Shehe, mbaki mangapi humo?
Hapo kama 15 hivi.
Shehe, chukua haya maji mpaka sikio na kuuma. Yasikia au hayaoni? Hapo sasa hivi unasikia? Shehe, hapo sasa hivi masikio unasikia usikii? Unasikia usikii? Eh? Hayaumi. Yametulia. Yaani time for time, si ndio? Ndugu yangu Sheikh, jamani, huyu alikuwa ni mtu wa mwisho. Sisi tumetoka zetu huko. Sasa hapa tukisema wote tutakuwa hatutoshi. Wote nyinyi ni wagonjwa. Sawa sawa jamani. Na ndio maana tumefanya watu tofauti, wa macho, wa mgongo, wa kichwa, wa kadha wa kadha wa kadha, ili tuchukue mtu mmoja mmoja. Naam Sheikh.
Nina shida kidogo ya maji. Labda itakuondoshwa
Mimi nashindwa kupikiwa.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tuko hapa katika kijiwe hiki cha wauzaji wa mchanga na kokoto mali ardhi hizi Mbagala Zakhem, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo Maalim Shabani amepokelewa hapa.
Sisi kwa leo hatupo kwa kuyauza. Tupo kwa ajili ya kuyagawa na tunaenda watu.
Lakini uzuri wa hapa jinsi ambavyo wametupokea, Kila mmoja ana matatizo sasa, kila mmoja anataka kutibiwa. Mwalimu, haya maji anatoa bure tu kwa sehemu hizi ambazo tunatembea kila wiki kutembelea baadhi ya maeneo tofauti tofauti, lakini hapa maji tunakuja nayo sio mengi. Maji yanazidi kugombewa na wengine wanataka hata kuyanunua ili waweze kupata tahafifu ya kile ambacho kinawasumbua. Mwalimu, tunaelekea mwishoni sasa, na hapa tuko kama hivi, na huku bado wadau hawa wanakutaka Maalim Shabani, wengine wanataka wauzie maji. Nini ambacho labda wanataka tuondoke nacho?